Coach of Young Africans. And in the first half, I could say first 20 minutes, he attacked you so much and you maintained the pressure. How did you maintain that pressure, and what were you say to your players when Young Africans were attacking seriously on your goal? Thank you.
You work during training. We work this kind of situation during training when you don't have the ball, when it's the moment of your opponent, you don't have to concede the goal. You don't have to concede. So you have to be in block. We work also low block. You have to not let space, not allow the opponent to shoot. It was like that. We wasn't very good in this period, but we stay solid. We don't allow our opponent to shoot, and after that we can, when we have the possibility to play, we did it.
Another question? Yes.
My name is Moses Kirumbi from The Chanzo. Coach Ibenge, congratulations. Before coming to this game, Coach, you said Yanga distracted you after departing ways with their former coach. So how quickly did you adapt and change your tactics to win the game?
Yeah, I tell you, you have to stay ourselves. You have to stay ourselves, and we work on everything in training. So when you are in low block, they know how they are going to manage to stay, to keep the good block when we are in low block. In the middle also they know, in high block also they know. Yanga was very good. They play very high, so we have to be, they adapt, they play like they learn. And after that, when Yanga, when the game became difficult in French, it's better. And after that, when we have the possibility to play, they did it also good. But we have to use the ball better than we did it today. We defend a lot, and we don't play really with the ball like we want. That's also because Yanga was good.
Any question? No questions. Thanks, coach.
Thank you. Bye-bye.
Mfalme, mbona kunlala?
Oh. Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu kaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf. Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf. Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza kupiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, friend haina pancha eh?